Unafikiri una mpenzi au unatamani kupendwa au unatamani kupenda au unatamani kuingia kwenye ndoa au unatamani kuingia kwenye relationship ya namna moja au nyingine, lakini bado hujaoa, bado hujaolewa. Yatazame haya matano kabla ya kumkubalia awe mpenzi wako. Yatazame haya matano kabla ya kumkubalia awe mpenzi wako. Ninaongea zaidi na wale ambao yamkini you are in a date. Unamuwaza, sijui nimkubalie, sijui nisimkubalie, sijui nimuingilie, sijui nisimuingilie, sijui nimuapproach, sijui nisimuapproach. Au ndio yamkini mmeshaanza mahusiano lakini katika level ya mwanzoni sana. Sasa yatazame haya mambo matano kabla hujamkubalia. Yamkini mko katika urafiki, mahusiano fulani lakini ya urafiki, na bado hujamwambia nimekubali uwe mpenzi wangu sasa, au naomba uwe mpenzi wangu sasa, bado hujamkubalia. Naomba nikwambie, kama bado hujayatazama haya, hebu rudi hatua mbili nyuma, yatazame. Jambo la kwanza, tazama, ana imani ya kufanana na wewe? Swali, ana imani ya kufanana na wewe? Mara nyingine nimekutana na watu ambao walivyokuwa wanapendana hawakuliangalia hili jambo na hawakulijibu hili swali, wakajikuta wamependana, wameenda deep, very deep. Wanapokuja kugundua kuna ishu ya imani inawasumbua sana, kwa sababu wameshapendana, alafu ishu ya imani inaanza kuwa ngumu kwao. Nani atafata imani ya mwenzake? Nani atakwenda kwenye dhehebu la mwenzake? Nani atabadilisha na nani hatobadilisha? Nani atamfuata mwenzake na nani atafatwa? Na mara nyingine haishii tu kwa ninyi wawili, inaanza kwenda mpaka kwa ndugu. Wanakwambia tutakutenga, hiyo si kivyetu, hatuelewi hayo mambo. Kwa hiyo inabidi ndoa yenu msifungie hapa, mfungie kule, mfungie huyu, nani afunge, kwa sababu tu ya imani ya utofauti wa imani. Be very careful kwenye ishu ya utofauti wa imani, kwa sababu kesho na kesho kutwa mnaanza kupata watoto, wanakwenda kwenye imani ya nani? Wanakwenda kwenye misimamo ya nani ya kiimani, ya baba au ya mama? Au mnawaacha neutral waje wageuke kuwa wasaliti, rebels wa ajabu, kwa sababu wamekosa kulelewa katika misingi ya kiimani. Don't take this thing easy, it is a very sensitive issue. Jambo la pili la kulitazama very sensitively, je, anaitumia hiyo imani kwenye maisha yake ya kila siku? Nisikilize, je, anaitumia hiyo imani kwenye maisha yake ya kila siku? Unaweza ukagundua imani yake ni jina tu, sio mtu wa hiyo imani. Be very careful. Hakikisha huyu mtu hiyo imani uliyoiona kwenye jambo la kwanza anaitumia kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, kama amesema imani yangu ni A, angalia maisha yake ya kila siku, tabia zake zina support ile imani yake. Amesema mimi ni Mkristo, ila katika maisha ya kila siku na maongezi ya kila siku unaona kuna uongo mwingi, unaona kuna mazingira mengi ya kukosa uaminifu, unaona kuna mazingira mengi ya kutosimamia anachokisema, unaona kuna mazingira mengi ya yeye kutokupenda ndugu zake au watu wanaomzunguka. Maana yake haichukulii maanani imani uliyoiona anayo katika maisha yake ya kila siku. Sio vizuri kukutana na kuingia katika mahusiano na mtu mwenye imani ya jina, ila ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye imani yake iko katika mchakato wa maisha yake kila siku. He or she is living that faith practically every day. Jambo la tatu, jiulize, je, anatumia akili yake? Je, anatumia hekima yake? Waingereza kuna kitu wanasema use your common sense. Common sense sio akili tulioipata chuo cha ardhi, chuo cha UDOM au chuo cha Marekani au chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu. Common sense, it's your inborn. Ni kitu ambacho ni akili uliozaliwa nayo, fikra uliozaliwa nayo, yenye uwezo wa kufanya maamuzi na kukusaidia kudeal na changamoto za kawaida kwa asili, na wala utumii elimu yako, wala utumii degree yako, au wala utumii masters yako. Hebu jiulize, huyu mpenzi huyu, kama kabla Ya kumkubalia, hebu angalia maamuzi yake, hebu angalia namna anavyotazama mambo, hebu angalia namna anavyojenga hoja. Hivi kweli akili inatumika kweli, au kuna waya mmoja upeleki moto huku juu? Jamani, akili yake anaitumia? Je, kuna chembe za hekima anapofanya maamuzi kuhusu wazazi wake, anapozungumza kuhusu ndugu zake, anapozungumza kuhusu wazazi wako, kuna hekima inatumika? Mnaenda sehemu, kuna msiba, mkawa pamoja, unaona hekima katika kusalimia watu, katika kuzungumza kuhusu watu, hekima unaiona? Kwa sababu ukija kuingia naye kwenye ndoa, naomba nikwambie, ndio akili itaenda likizo, ndio hekima itaenda likizo, na mhanga wa kwanza utakuwa wewe. Jambo la nne, hebu chunguza, hebu tazama marafiki zake wakoje, watu wanaomzunguka wakoje, marafiki zake wakoje, watu wanaomzunguka wakoje. Mtu mmoja aliwahi kusema, nionyeshe marafiki zako nitakuonyesha wewe ni nani, au nionyeshe marafiki zako nitakuambia jina lako. Kwa nini? Marafiki zako wana uwezo wa kudefine jina lako. Marafiki zako wana uwezo wa kuakisi tabia zako, maisha yako na vitu unavyovisimamia. Hatuhitaji sana kukuchunguza wewe, tunaweza tukachunguza marafiki zako tukajua nyendo zako. Na hata polisi mara nyingine wanapomtafuta mtu na kumkosa muda mrefu, wanaanza kuwachukua wale watu ambao wana hang nao mara kwa mara, kwa sababu kupitia wale wana uwezo wa kujua maisha ya huyu mtu. Hebu mchunguze huyu mtu, unamuonaona sana na wakina nani? Anapenda kusimama simama sana na watu gani? Anapenda kuwa pamoja sana kwenye watu wa namna gani? Itakupa picha ya mtu gani una date naye, mtu gani unahusiana naye. Naogopa sana kwa sababu tabia ya wale watu kuna uwezekano ndio tabia ya huyu mtu. Na jambo la mwisho, hebu angalia nani anamuongoza, nani anamuelekeza, nani ambaye ni mentor wake, eh? Nani ambaye anamwadmire huyu mtu wako, anamwadmire nani? Anamfollow nani? Anamlike nani mara kwa mara? Angalia pages zake za mtandao, anawafollow akina nani mara kwa mara? Angalia anawalike kina nani mara kwa mara. Nenda kaangalia YouTube video zake, anapenda kuangalia wanani kina. Hao ndio mentors wake, hao ndio models wake, hao ndio wanamuongoza fikra zake, hao ndio wanadetermine maamuzi yake, hao ndio wanajenga misingi ya imani yake, kwa sababu anaamini wanavyofanya, anaamini wanavyoongea, anaamini wanachofundisha. Angalia mentors wake. Kama ni watu wa ajabu ajabu, kama ni watu wasio na misimamo, kama ni watu ambao hawana mbele wala nyuma, he is going to be that way, she is going to be that way. Na mwisho wa siku utakayeumia ni wewe. Watch out. Naitwa Dr. Chris Mauki.